Mwana mbele yenu hapa, yeye alikuwa na tatizo la kusumbuliwa na nguvu za giza. Kuna siku baba hapa alitoa unabii kwa watu ambao wanasumbuliwa na nguvu ya giza, naye pia ni mmoja ya watu ambao walikuwepo siku ile. Lakini baada ya maombi kutoka kwa baba, ile hali ya kusumbuliwa na nguvu ya giza, kwa sababu amesumbuliwa toka akiwa na miaka 11 mpaka kufikia umri huu, baada ya kuombewa, basi ile hali haipo tena na sasa yuko vizuri. Dada, karibu utueleze kwa ufupi kabisa, ulikuwa ukipitia changamoto gani kipindi unasumbuliwa na hizo nguvu za giza?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Gift Fikiri. Nilikuwa nasumbuliwa na nguvu za giza, ila sikuwa mchawi, kupitia ndoto. Toka nina miaka 11 nilikuwa naishi na bibi kijiji cha Sagala kama mnakifahamu. Toka nipo huko nilikuwa nasumbuliwa na ndoto za ajabu ajabu, mara tunaenda kubeba watu, na nikiamka nakuwa nimechoka kama nafanya kazi. Nashinda nimechoka, mnyonge, nimeenda Dar, Mbeya, wapi, lakini hizo ndoto haziishi. Juzi baada ya kusema kuwa kwamba wanaosumbuliwa na nguvu za giza si mpaka uwe mchawi, hata kama kupitia ndoto, nikatoka mbele. Na usiku wake nakumbuka nilikuja saa 6 ibadani. Usiku wake niliota ndoto ya ajabu sana. Baada ya kusema vile, nikaona kama baba ananisema mimi, kama aliniona. Nikatoka mbele. Baada ya kuja nikaombewa. Toka nilipotoka siku hiyo nalala vizuri, na nikiota naota ndoto nzuri sana.
Kwa hiyo mwanangu, kabla unabii unasema ulikuwa unabeba usiku majeneza.
Majeneza, watu, naenda kulima, yani mambo ya ajabu ajabu.
Kwa hiyo watu mnakuwa mnawapeleka wapi mwanangu?
Tunaenda tunaambiwa huyu nenda kamfiche pale, huyu fanya hivi, ni kupitia ndoto.
Hao watu wanakuwa wamekufa.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya unabii sasa hivi wote
Sasa hivi sioti, na nimewahi kwenda kwa mganga.
kwa ajili ya hiyo shida,
Ndio. Nilipoenda sikusaidiwa kitu.
lakini Yesu amekuponya kabisa bure.
Ameniponya, na nisema labda siku hiyo ilikuwa siku yangu. Maana nilikuwa nimekata tamaa njiani, yani watu wananiuliza unaenda wapi? Ibadani. Saa 6:30 hiyo unaenda ibadani. Nikasema acheni niende tu nikatimize wajibu.
Ulipofika ukawa unabii wako, unaona?
Ndiyo.
Ngoja uchunguzi watu wengi ambao Mungu anawafungua ni wale watu ambao wanasema Mungu sana naenda, yani leo ndio siku yangu ya mwisho hapa hata sielewi. Maana yake anakuwa amefungua moyo wake. Anasema wakati natoa unabii akasema anaongea maisha yangu. Mwanangu, naambia watu neno gani la kuatia imani?
Wasikate tamaa, wewe na imani
Utapona.
utapona, maana hii madhabahu ni ya Mungu. Japo wapo watu wanaotutangaza vibaya, tunasali makanisa ya Freemason, wapo wanaonitangaza kwamba mimi nimetoka mbele mchawi, lakini maneno ya watu yasitukatishe tamaa.
Hao waliosema iwapate laana kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki mama. Shangilia Yesu kwa ajili ya ushuhuda binti. Nimeupenda kweli. Usimwache Yesu.